Akizungumza na Sauti ya Amerika hapa katika mji wa Beni, Norbert Atsongia, kiongozi wa chama tawala PPRD katika maeneo haya, amesema kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba chama tawala kinachomuunga Rais Joseph Kabila mkono kitabaki madarakani hadi watakapochoka.
Tulichukua madaraka na tunataka tubaki nayo muda mrefu iwezekanavyo, na kwa hivyo tunapaswa kutumikisha kiakili kwa kuweza kuunda politiki yetu ya siasa kwa kukokota wengine wale hatukuwa nao, wote tukue nao kwa regroupement moja kusudi tupige uchaguzi.
Vyama vinavyomuunga Rais Joseph Kabila vimeunda muungano ambao utashindikiza shughuli za uchaguzi, ikiwemo chama tawala, vyama vya upinzani pamoja na mashirika ya kiraia ambayo imeungana katika kundi linalojulikana kama vile FCC. Upande mwingine nimezungumza naye Ernest Kaviro akiwa katika chama cha upinzani kwenye RCD-KML yake Mbusa Nyamwisi.
Uchaguzi ya Kongo inapaswa kuwa uchaguzi yenyewe itatosha maoni ya mtu mwenye alichagua. Na juu ile uchaguzi ikuwe ya kweli, tunapasha kutosha mambo tatu. Ya kwanza, ile mashine ya kuvote. Iko mashine yenyewe balipresente, Nangaa alifanya mkusanyo ku PPRD na akasema hii mashine itatusaidia kunini kupata ushindi. Kama tunaenda uchaguzi na hii mashine, tunaenda uchaguzi na list ya benye banafanya uchaguzi ni ya bongo.
Baadhi ya wananchi wanasema kwamba wanachokihitaji ni uchaguzi ufanyike ili kuwe na viongozi wapya, lakini chama tawala kikisema kwamba hakiwezi kuacha madaraka